Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limefanikiwa kukamata gunia 15 za dawa za kulevya aina ya bangi sawa na kilogramu 379 zikisafirishwa kwa kutumia gari dogo aina ya Hiace zikisafirishwa kuelekea nchi jirani ya Kenya. Tukio hilo linafanana na lile lililotokea siku tatu zilizopita jijini Arusha na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari baada ya polisi mkoani Arusha kukamata gunia 15 za dawa za kulevya aina ya bangi zikiwa kwenye gari aina ya Toyota Hiace.
Taarifa ya kwanza ni kusafirisha bangi. Ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2020 majira ya saa 10 na dakika 2 za jioni huko njia panda ya Kilema, kata ya Kilema Kusini, askari polisi wakiwa doria wamemkamata mtu mmoja aitwaye Moses Swai Paranjo. Huyu bwana ana miaka 44, ni Mchaga, ni fundi magari na ni mkazi wa Usa River, Arusha. Alikuwa na bangi sulfate 15 zenye uzito wa kilo 379 akisafirisha kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 802 AFZ Toyota Hiace inayofanya safari zake kutoka Moshi mjini kwenda Holili. Tukio hilo lilitokea eneo tajwa hapo juu ambapo askari polisi wakiwa doria waliona gari hilo likiwa limepaki pembeni ya barabara kwenye vichaka. Ndipo walilisogelea mpaka eneo hilo na kumkuta mtajwa hapo juu akiwa anahangaika kuliwasha gari hilo. Katika ukaguzi uliofanywa na askari polisi kwenye gari hilo, waligundua kuwepo kwa mizigo hiyo ya bangi kilo 379. Bangi hiyo ilikuwa ikisafirishwa kutokea Moshi kuelekea nchi jirani ya Kenya.
Taarifa hii ni kwa mujibu wa Clouds TV na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.